Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu. Tupungiane mkono namna hii kama uko pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo kunipa nafasi kusimama mbele zako kuleta neno la Mungu. Namwamini Mungu sana ya kwamba kuna jambo litatokea kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Niwahi kusema siku moja hapa, ukija kanisani uwe na matarajio. Haleluya. Na katika matarajio yako usimwekee Mungu mpaka mahali pa kuishia. Weka matarajio, lakini mruhusu Mungu aende zaidi ya matarajio yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo tunamwamini Mungu kwamba atatuhudumia katika ibada ya leo. Baba, nashukuru, asante kwa nafasi hii. Amen. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nitakuwa na ujumbe kusema kuvishinda vita vya adui. Kuvishinda vita vya adui. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa na ujumbe unasema Yesu ameniita, na tuliona namna ambavyo Mungu ametuokoa kwa thamani sana na hajatuokoa bure. Tukasema Mungu ametuchagua na ametuchagua ili atutumie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila Mkristo katikati yetu jioni nano alafu Mungu anakuona. Mungu hakuoni kama mtu wa kawaida, anakuona kama mtumishi wake. Na kama mtumishi wake maka anategemea kukuona ukiingia katika nafasi ya kumtumikia Mungu na kuruhusu Mungu akutumie. Bwana asifiwe sana. Tunaposema kutumiwa na Mungu, maana yake Mungu anaweza kufanya zaidi ya ulivyojiandaa. Anaweza kufanya zaidi ya ulivyotegemea, anaweza kufanya zaidi ya uwezo wako. Kama ni kutumika tu, tutaishia tunachoweza kufanya, lakini kutumiwa tunaenda zaidi ya tunavyoshindwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndicho ambacho tulikuwa tunasisitiza wiki iliyopita. Na leo nitaenda mbele kidogo. Leo nitazungumza namna kushinda vita ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Nitakuonyesha engo ambayo shetani anawashambulia wengi na kuwashinda. Mara nyingi tunapofanya vita na adui kwa njia ya maombi, huwa tunarusha mishale. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, huwa tunashinda, lakini mara nyingine hatujui ushindi wetu unatokea kwenye engo ipi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nianze kwa kusema adui wa Mkristo ni shetani. Hapa duniani wewe huna adui mwingine yoyote zaidi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa unapopigana na adui unayefikiri adui yako, usimuone adui unayemuona adui, muone adui ambaye ni shetani aliye nyuma ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini shetani anakuwa nyuma ya mtu? Ni kwa sababu vita vyote au mambo yote katika ulimwengu unaoona huu yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hakuna namna ulimwengu wa roho utashiriki mambo ulimwengu wa mwili bila kutumia kiumbe kilichopo mwilini. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu hawezi kufanya mambo bila kutumia kiumbe kilichoko mwilini kama anataka kufanikisha jambo hapa duniani. Ndio maana Yesu alipokuwa anakuja ilibidi aingie kwenye tumbo la Mariamu. Hakuna namna. Bwana asifiwe. Ilibidi aingie tumbo la Mariamu ili avae asili ya mwili ili awe effective kwenye kazi yake hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Yesu angeshuka tu sharp kama malaika polini akaendelea kutembea, kusingekuwa na matokeo ya kile ambacho Yesu anataka kufanya. Kwa lazima ulimwengu wa roho ushirikiane na ulimwengu wa mwili ili kuyafanya matokeo yaweze kutokea. Bwana asifiwe sana. Sasa vita ya Mkristo yoyote ni vita kati yake na shetani, lakini ni vita inayohusisha viumbe wawili wa ulimwengu wa mwili wanaotumiwa na ulimwengu wa roho. Kwa wewe ni kiumbe wa mwili unatumiwa na ulimwengu wa roho kufanya vita, na kiumbe wa mwili anayetumiwa na ulimwengu wa roho kufanya vita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa unapowaona watu kama maadui zako, moja, usiwaone, usiishie kuwaona maadui wao tu. Ona kwamba upo ulimwengu unaowatumia wao kufanya vita na wewe. Bwana asifiwe sana. Na uwezo wa hizi pande mbili zote kushinda hauanzii huku mwilini, unaanzia rohoni. Kwa ukishindwa manake wao walikushinda kuanzia rohoni, ukiwashinda manake umewashinda kuanzia wapi? Rohoni. Bwana asifiwe sana. Wangapi tuko pamoja kama hapo mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Okay, sasa kimsingi huna adui zaidi ya adui wa Mungu. Adui wa Mungu ni shetani. Na adui wako ambaye ni shetani anakuwa adui yako kwa sababu anapopingana na wewe, kimsingi nisema wiki iliyopita, hakupingi wewe kwa sababu wewe huna chochote ukitoa Mungu. Uongo kweli? Kwa ukiona anakupinga maana anapinga jambo la Mungu lililoko nyuma yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anakuwa adui wa Mungu. Sasa Mungu anataka akutumie wewe. Tulisema wiki iliyopita wewe ni silaha, si ndio? Wewe ni lungu la Bwana, eh? Anataka akutumie wewe kushinda vita vya adui anayepinga kusudi lake kupitia wewe. Na kusudi la Mungu linapokuja kwenye maisha yako, sio tu kwamba linampa Mungu faida, lakini Mungu anapoliona kusudi lake linafanikiwa kupitia wewe, linayabeba na kuyastawisha maisha yako pia. Bwana asifiwe sana. Kwa kusudi la Mungu linapofeli, maana yake na wewe umefanya nini? Umefeli. Bwana asifiwe. Si wangapi tunaelewana mpaka hapa? Ukiona umeshindwa, kuna mpango wa Mungu umeshindwa. Ukiona umeangushwa, kuna mpango wa Mungu umefanya nini? Umeangushwa. Kwa hiyo ndio maana lazima usimame kuhakikisha kwamba mpango wa Mungu haufeli. Mpango wa Mungu ukishindwa kufeli, maana yake na wewe umefanya nini? Umefanikiwa, kwa sababu mpango wa Mungu umefanya nini? Umefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapozungumza namna ya kuelezea vita vinavyofanyika ulimwengu wa mwili tukihusisha mpango wa Mungu, kuna watu kadhaa kwenye Biblia ambao walibeba mpango wa Mungu na walifanya vita na adui. Mtu wa kwanza ni Yusufu. Nafikiri tunafahamu maisha ya Yusufu jinsi alivyokuwa, si ndio eh? Alibeba kusudi kubwa la Mungu na alikutana na vita kubwa kuanzia ndugu zake mpaka akaenda kwa Potifa mpaka akaenda gerezani. Lakini Mungu alitumia vita hiyo hiyo kumfikisha kwenye nini? Kwenye kusudi. Bwana asifiwe sana. Ila utaona namna ambavyo Yusufu alishinda ile vita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine ni Musa. Musa alipozaliwa tu tayari tangazo likatokea kwamba watoto wote wa kwanza wafanye nini? Wauawe, wa kiume. Amini, watoto wa kiume wauawe. Watoto wa kiume wakaanza kuuawa. Mungu akampa hekima ya ajabu mama yake, akamnyonyesha iliposhindikana kumficha, akamweka kwenye kisafina, akajikuta yule Musa ambaye anatakiwa auawe ameingia ikulu kwa watu wanaoua na akawa salama. Bwana asifiwe sana. Vita yake haikuishia hapo. Baadaye wakati anaanza kujitambua na kujipata kwamba yeye sio Misri, ni Mwebrania, akafanya tukio la kumuua nani? Misri. Vita ikainuka tena, akataka kuuawa, akakimbia. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona namna ambavyo huyu mtu alishinda nini? Vita. Kwa hiyo unapoona vita yoyote kwenye maisha yako, kimsingi haileti hiyo vita kwako kukupiga kwa jinsi ulivyo. Ngoja nikwambie, shetani anapokushambulia hakushambulii kwa jinsi unavyoonekana, anakushambulia kwa jinsi utakavyokuwa baadaye. Umenielewa? Yaani kwa jinsi ulivyo wewe, shetani hana kazi ya kushambulia kwa lolote. Kwa jinsi ulivyo sasa hivi. Yaani hauna maana yoyote ya shetani kukushambulia. Ila atakushambulia hivyo hivyo ulivyo kwa sababu hakutazami ulivyo sasa hivi, anakutazama baadaye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijidharau kwanza kuanzia hapo. Hata kama unaonekana si chochote, ukiona vita jua kwamba ndani mwako kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka. Kwa shetani anapokuataki, anakuataki kulingana na utakavyokuwa baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hata hao kina Yusufu, kina Musa, Yesu mwenyewe, kina Daudi walikutana na vita kwa sababu ya vile watakavyokuwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Kwa shetani anapomshambulia mtu, hamshambulii kwa vile anavyoonekana tu. Ndio maana nashangaa, mbona mimi wa kawaida hata ofisini, mbona anionea wivu? Mimi ndio kwanza ajira mpya, nimeanza kazi mwaka jana, lakini watu wananiandama, watu wananionea, wananifuatilia, wananinulia maneno, mimi nina nini? Sina cheo chochote, sina sifa yoyote. Kwa nini wananiandama? Ngoja nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida. Yaani kuwepo kwako pale kuna jambo Mungu ameliplace. Wewe kuwepo pale kuna kitu kitatokea. Ndio maana shetani anaanza kukuandama mapema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wote waliofanya vita na adui, waliofanyiwa vita na adui, ni watu ambao Mungu amewadesign kwa mambo makubwa. Kwa unapoona ndani yako kuna vita, kwenye maisha yako kuna vita, eneo lote kuna vita, jua kwamba kuna jambo kubwa Mungu ambalo ameliandaa mbele yako. Ndio maana shetani anafanya vita na wewe. Nimesema usitazame mtu kama adui. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anakuinukia, jua shetani amejua kuna namna. Sasa hawezi kupambana na wewe akitokea kwenye ulimwengu wa roho akiwa shetani tu. Lazima atafute kiumbe wa mwilini atakayemtumia. Na Mungu akitaka kumsaidia mtu yeyote, hawezi kushuka tu kama Mungu, lazima atafute kiumbe wa mwilini atakayemtumia. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akitaka kumsaidia mtu yeyote wa karibu ya wewe, atakutumia wewe, kwa sababu wewe ni kiumbe wa mwilini unayeweza kufikisha ajenda ya Mungu kwa huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa tumekaa hapa kama viumbe wa mwilini tulio tayari kutumiwa na Mungu kufanya vita dhidi ya viumbe wa mwilini walio tayari kutumiwa na shetani kufanya vita kwa ajili ya mpango wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Kwa jione kwanza kama askari wa Mungu. Jione kwamba kama Mungu mtu ambaye Mungu anakutegemea kwa ajili ya ushindi wake. Haleluya. Haleluya. Jione hivyo kwamba mimi nikiangushwa mpango wa Mungu umeangushwa. Mimi nikishindwa mpango wa Mungu umeshindwa. Mimi nikichemka mpango wa Mungu umechemka. Na kwa sababu Mungu ameniamini na amewekeza mpango kwa ajili yangu, sitaangushwa, sitachemka, sitapigwa, nitasimama, nitapambana mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, bahati nzuri au niseme bahati mbaya, kwa sababu ikiwa nzuri bahati mbaya ni hivi: jinsi anavyofanya vita na wewe ni tofauti sana wewe unavyofanya vita na yeye. Yaani unapigana na adui ambaye moja umfahamu, hujui anatumia silaha gani, na unarusha silaha, unarusha mabomu, haujui. Ndio maana maombi mengi ya vita watu wengi huwa hayafanikiwi, kwa sababu wanachojua wao ni kukemea. Of course, Mungu ni mwaminifu sana kwa ujinga wako huo wanafanya, ila lazima uwe effective kiwango ambacho utakuwa umiss target. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani anafanya vita kwa akili sana. Kwa akili sana. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikwambie silaha ambayo shetani anaitumia, na leo tutaijadili hiyo silaha. Shetani anapofanya vita na Mkristo hutumia silaha inayoitwa hila. Hebu sema hila. Anatumia hila. Bwana atusaidie sana. Anatumia nini? Ukitaka kumshinda shetani, ijue hila yake tu, umemmaliza. Unajua kwa nini? Ukiokoka shetani hana mandate, hana haki ya kukuvamia moja kwa moja, hana. Ya kuja mzima mzima hana. Hana guts za kukuface. Hana ujasiri wa kukutokea na kukushutumu na kukusema, kukupiga, hana uwezo. Kwa hiyo anachofanya, anatumia hila. Sasa hila ni nini? Bwana tusaidie sana. Akitumia hila anakuingiza kwenye mkenge. Hebu sema mkenge. Anakuingiza kwenye mfumo wake. Ukijaa tu anakushambulia. Bwana atusaidie sana. Ila ukiwa hivi hivi bila hila hakuwezi. Yaani bila hila hakuwezi. Bwana atusaidie. Sasa hila ni nini? Hila ni mbinu ya siri. Nataka nikupe maana, iandike vizuri kabisa. Hila ni mbinu ya siri. Kumbe kuna mbinu ziko wazi na kuna mbinu ziko siri. Sawa eh? Ni mbinu ya siri, mipango ya ujanja au vitendo vya udanganyifu. Ni mbinu ya siri, mipango ya ujanja au vitendo vya udanganyifu. Tumefika hapo? Tumefika hapo watu wa Mungu eh? Vya kumhadaa. Vya kumhadaa mkato, kumdhuru, vya kumhadaa, kumdhuru au kumnasa mtu mwingine, au kumnasa mtu mwingine ili kupata faida fulani. Hila kwa lugha nyepesi ni siri, ni mbinu ya siri, ni mipango ya ujanja ujanja. Shetani akitaka kukutegea mtego, hategi mtego unaoonekana, atega mtego wa sirini. Akitaka kukunasa, hategi mtego unaoujua, anatega mtego usioujua. Bwana atusaidie sana. Sasa hila huhusisha nia mbaya. Kwa lugha nyingine, mawazo ya kutumia hila ni matokeo ya nia mbaya. Na kwa sababu shetani ana nia mbaya na wanadamu wote, huwa anatumia hila. Ngoja nikwambie, kama shetani angekuwa anatumia silaha za kawaida duniani tungekuwa tushamuondoa. Umeelewa? Yaani jinsi watu wanavyomchukia shetani hapa duniani. Unajua shetani anachukiwa eh? Yaani kila mtu shetani shindwa toka, shetani, kila mahali shindwa toka, hata sio koka wanamchukia shetani. Kama ni silaha za kumwangamiza shetani, ingekuwa anatumia silaha za kawaida, tungeshammaliza. Mabomu yangetengenezwa kumsaka shetani kokote alipo mpaka apatikane. Wangetengenezwa wanajeshi wanaopaa na kuyeyuka kila wakati kama wachawi ili wampate. Lakini kwa nini hawampati? Kwa sababu anatumia nini? Hila. Yaani wewe unapoamkia yeye alishalala hapo akaamka zamani. Si umenielewa eh? Kwa lazima ujue namna anavyofanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na silaha hii ya hila shetani anapoitumia hatumii tu kwa watu wasiomjua Mungu, hata wanaomjua Mungu wamenaswa kwenye mtego unaitwa nini? Hila. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ukitaka kumshinda shetani, Usimtazame kama adui wa kawaida, mtazame kama adui mjanja. Usidharau ujanja wa shetani. Ngoja nikwambie, watu wako wengi wanasema shetani hana lolote, hana maana. Wewe, shetani ana akili. Tunapomwambia shetani ni mjinga hana maana, kuna kitu tunakijua kuhusu yeye, ndio maana tunasema hivyo. Kama hujui kitu kuhusu shetani usiseme hivyo. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kama kuna kitu hujui kuhusu wachawi usiwatukane. Waheshimu, kaa kimya, muombe Yesu akufunike kwa damu yake, maisha mengine yaendelee. Ukiwadharau na hujui kitu kuhusu wao, watakuumiza, kwa sababu silaha zao sio kama unazotumia wewe. Wanatumia silaha inaitwa nini? Hila. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Namna nyepesi ya kushinda vita ni kutomdharau adui. Ngoja nikwambie, kwenye mpira, wakati wanacheza mpira, kuna siku moja inaitwa siku ya press. Wenye timu, timu zote mbili wanakutana. Leo kesho ni mechi. Leo wanakutana pale na waandishi wa habari wanaelezea wamejiandaaje, kocha anaongea na mchezaji mmoja anateuliwa ataongea pale, kesho wamejiandaaje. Katika kitu ambacho nimeshangaa, hakuna timu inayosimama kusema kesho tunafunga magoli mengi sana. Yaani hata kama Simba ije icheze na timu ya Mtwivila FC, hawezi kusema wale madogo tunawapiga nyingi, hamna lolote. Hawezi kusema, wasema tumejiandaa vizuri, tunajua mpinzani wetu amejiandaa, wana wachezaji wazuri, tunaamini kwa jitihada zetu tutafanya vizuri. Unajua kwa nini wasema hivyo? Wanajua kwamba chochote kinaweza kufanya nini? Kutokea. Weka akiba ya maneno. Bwana tusaidie sana. Kwa kutomdharau adui ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye ushindi. Usidharau. Usimdharau shetani. Ukweli ni kwamba shetani ni adui aliyeshindwa. Lakini adui aliyeshindwa asiyekata tamaa. Si umenielewa? Haogopa sana mtu asiyekata tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli jana ulimwangusha, lakini anasema leo nainuka tena. Kama hawajanimaliza kesho nainuka tena. Ukishangilia wakati unajua vita haijaisha, utaumia. Na ndio maana usidharau kwamba shetani anauweza. Shetani anazo nguvu, lakini nataka nikwambie nguvu zake haziwezi kumshinda Mungu. Hata kama Mungu wetu ana nguvu, hatuwezi kudharau nguvu za shetani. Si umenielewa? Lazima tujue shetani anajua nini na sisi tunajua nini tuweze kukabiliana naye. Si kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tumesema hila ni mbinu ya siri. Shetani anapokushambulia haji waziwazi, anakuja kwa siri. Na kwa sababu ni siri, anatengeneza mipango ya ujanja. Hebu sema ujanja ujanja. Ujanja ujanja ni kona kona, hausomi vizuri. Ni kama network unasoma, unaona kama ni hapa au hapa, hauna uhakika. Ni kama upo kwenye Google Map unaangalia hivi yuko hapa, maana unashangaa adui amehama, unamcheki hayupo tena, maka amekimbilia wapi? Uelewi. Ndicho shetani anachofanya. Shetani anapokuja mbele zako haji moja kwa moja kwamba wa pepo ili hapa, we nani atakubali kupona pepo? Lakini anakuja kwa namna iliyo ificha ficha, ujanja ujanja. Kwa usipokuwa makini unaweza kukaa na shetani mahali pamoja na ujui. Mpaka uje kupata akili kwamba ha, kumbe ni pepo, kashakumaliza zamani. Kwa sababu anatumia nini? Hila. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa mfano wa shambulio la kwanza shetani alilofanya kwa wanadamu kupitia hila. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Ngoja nikuoneshe. Shetani ni mwelevu, sawa eh? Tena ni mwelevu kuliko wewe. Ukiwa una Mungu kwa shetani si kitu. Lakini tukiwa na Mungu shetani hatuwezi. Bwana asifiwe. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 11 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe wakati anadanganya na shetani, shetani akamwambia wewe kula tunda utakufa, kula tunda utakufa. Alimwambia hivyo? Alimwambia hivyo? Kula ili tunda ili ufe. Alimwambia hivyo? Unafikiri angemwambia hivyo nini kingetokea? Eva angesema ushindwe na ulegee ibilisi, rudi nyuma. Na vita ingekuwa imeishia wapi? Pale. Ila alimwambia hivi, eti Mungu ndivyo alivyosema? Ndivyo Mungu alivyosema msile matunda ya miti yote? Eva akasema hamna, Mungu kasema tunaweza kula matunda ya miti yote kasoro mti huu mmoja. Kwa sababu Mungu amesema tukila huo mmoja tutafanya nini? Tutakufa. Shetani akasema okay, nishajua anachokijua. Sasa sikiliza. Akamwambia Mungu amewadanganya. Siku anajua mkila mtakuwa kama yeye, mtafumbuliwa macho, mtaona kama Mungu anavyoona. Kwa ninyi mtakuwa kama Mungu. Umeona hiyo akili ya shetani eh? Umeona akili ya shetani eh?
Hajakusema kula tunda, kula tunda ili ufe, hamna. Akasema ngoja nikwambie, hila, kazi ya hila ni kubadilisha fikra. Ndio maana maandiko yanasema hapa hivi. Anasema hivi, lakini nachelea kama nyoka, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Akawaharibu fikra. Kwa kazi ya hila ni kukupa mbadala au kukubadilishia ulichokuwa unakijua kabla. Bwana asifiwe sana. Ni kukutoa kwenye eneo unalojua kukupeleka eneo ambalo haufahamu. Kwa shetani akamtrick Eva, akamtrick Hawa kwa kumwambia kwamba Mungu amekudanganya, kwa akampa ufahamu mwingine kabisa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, unafikiri Hawa alikuchukua muda huo akaanza kula? Alianza kutafakari. Katafakari pale kwenye bustani, kazunguka. Mimi na imagine kwamba alianza kuzunguka, katafakari hivi kumbe yani Mungu huyu ana roho mbaya. Kwa Mungu kaona kwamba sisi tukila tunda tutafaidi sana, akaamua kutuficha. Unaona? Najaribu kuimagine alivyokuwa anajaribu kufanya nini? Katafakari mpaka baadaye akaingia kwenye mtego papa, akachukua tunda. Maandiko yanasema hivi, tangu alivyoambiwa ile sentence, alipotazama lile tunda, aliona tunda linatamanika, jambo la kwanza. Linatamanika kwa maarifa. Yaani mwanzoni alikuwa anaona tunda hili baya hili. Yaani kama alikuwa anaweza kukata mtu, angeweza kukata ule mti ondoke kabisa pale. Tukila tutakufa hii tunda. Yaani kama alikuwa watoto anambia msiguse, ole wenu. Siku ile alivyoliona akaliona kwa sura nyingine. Akasema wow, kumbe yani Mungu wenyewe. Hiyo ni nini? Hila. Ndivyo ambavyo shetani anafanya kwenye maisha ya watu wengi sana. Anakugeuzia kile ambacho Mungu amesema, anakupa uanze kufikiri kitu kingine. Bwana atusaidie sana. Ukifikiri tofauti na alivyosema Mungu, umeumia. Bwana asifiwe sana. Ukifikiri tofauti na anavyosema Mungu, umefanya nini? Umeumia. Kwa sababu nje na alichosema Mungu hakuna usalama. Usalama upo kwenye kutii na kufuata alichosema nani? Mungu. Of course ni kweli nyoka, tunda hili tukila tutakuwa kama Mungu, lakini sisi hatutaji kuwa kama Mungu. Mungu angeamua kutuumba kuwa kama yeye angetuumba tu. Ameona tunafaa kuwa hivi tulivyo, inatosha. Asante, Mungu akubariki. Asante, jioni njema, angemwacha. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa shetani alitaka Eva afikiri upya yale ambayo Mungu amemwambia. Alianza kumfikirisha upya. Kama ambavyo tena kufikirisha upya, hivi kweli mimi nimeokoka kweli mimi? Hivi ni kweli mimi ningekuwa nimeokoka Mungu angewaje niponya mpaka saizi? Unaona anavyoanza kufikirisha? Hivi ni kweli Mungu ananipenda mimi? Anakufikirisha. Hakija moja kwamba wewe Mungu hakupendi wewe, wewe hamna kitu, utasema toka hapa Mungu anaanza kukufikirisha tofauti na Mungu anavyosema. Bwana asifiwe sana. Alimfanya atilie mashaka neno la Mungu. Mara ngapi umemdauti Mungu? Kuna wakati watu wa Mungu tunamdauti Mungu, si ndio? Hivi Mungu yupo kweli? Sasa Mungu nisamee nimekutilia mashaka. Ila tayari ushamdauti nani? Mungu. Mara nyingi tu. Kwa alimfanya Eva amtilie mashaka neno la nani? La Mungu. Shetani alitoa njia mbadala badala ya njia ya kumtii Mungu. Alitoa njia mbadala. Akasema kwamba unachelewa. Yaani kuwa kama hivyo ulivyo unachelewa mno mzee. Kula tunda uwe kama Mungu, muwe kwenye level moja na Mungu. Nani atamani kuwa kama Mungu hapa? Unajua Eva alivyomtazama shetani, alimwona huyu jamaa kuna kitu anakijua mimi sikijui. Unaelewa? Ndio maana alimwamini, huyu jamaa kuna kitu anakijua mimi sikijui. Yaani kuna kitu anakijua huyu sikijui. Mbona ameniuliza maswali ambayo mimi amejuaje kama Mungu ameniongelesha kuhusu matunda kwanza? Amejuaje? Unaelewa? Yaani mtu anakuja daktari anakuuliza eti Mungu amesema msile matunda mtu. Yaani kwa nini asimuulize eti Mungu yuko wapi? Asimuulize hilo swali, anamuuliza eti kwani Mungu amesema msile matunda? Unaona, kwa hiyo alianza kufikiri kwamba kuna kitu Mungu anakijua kuhusu huyu shetani anakijua kuhusu mimi. Sasa akakubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kushinda vita ya shetani, shinda hila yake. Kwa lugha nyepesi, shinda mbinu zake za siri, shinda mitego yake, shinda mikakati yake inayotegwa mahali ambapo akili ya kawaida haiwezi kujua. Bwana asifiwe sana. Akili ya kawaida haiwezi kufanya nini? Kujua. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua nimefuatia kwenye Biblia kuna watu wengi sana waliwahi kuingia kwenye mtego huu wa hila. Na kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu kabisa waliwahi kunasa. Mungu aliwasaidia wakatoka. Ila ni mtego ambao mtu yoyote, mtumishi wa Mungu yoyote, kuanzia mshirika mpaka askofu mkuu, unaweza ukanaswa. Bwana tusaidie sana.
Na ukinaswa kwenye hila unahitaji neema ya Mungu kutoa, kwa sababu kazi ya hila ni kuharibu namna unavyofikiri. Kuna mtu unaweza kumwambia we acha hilo jambo, hakuelewi. Kwa nini? Hila inafika imefanya nini? Imeshaharibika. Tayari shetani ashamtegea mtego. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa vita yako wewe ni vita ya shetani, na silaha anayotumia shetani ni silaha ya nini? Ya hila. Namna ya kwanza ya kutoka kwenye mtego wa hila au wa kumshinda shetani ni kukua na kuongezeka ufahamu katika Kristo. Kwa sababu kazi ya hila ni kuharibu unavyofikiri, si ndio? Ukitaka kushinda namna shetani anavyoharibu fikra, ongezeka ufahamu wako kuhusu Kristo. Jua vitu vingi kuhusu Mungu. Si umeelewa? Usipojua vitu vingi kuhusu Mungu, kuna mambo ya ovyo yatakuja utafikiri ni ya ukweli, kumbe sivyo ambavyo Mungu anasema. Jua mambo mengi kuhusu Mungu. Jua Mungu ni nani kwako. Jua Mungu anakuwazia nini. Jua Mungu ana mpango gani na wewe. Alafu jua nafasi ambayo Mungu amekupa katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wekeza muda wako mwingi kujifunza neno la Mungu ili ukwepe hila, ukwepe mitego. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kazi ya hila, mimi nafikiri mojawapo ya sababu kwa nini shetani alimwahi Eva badala ya Adamu, kwa sababu Adamu kuna kitu alikuwa anafahamu. Sawa eh? Kwa shetani akaenda kwa Eva ambaye hana full information. Kwa nafikiri Eva alipata maelekezo ya Adamu kwamba huyu mtunda tusile, sawa eh? Sawa mume wangu basi. Ila nini kitatokea, itakuwaje na nini na nini, inawezekana alikuwa hajui. Nafikiri. Bwana atusaidie sana. Kwa shetani alivyowatazama akasema naingilia wapi hapa? Nani mjinga kati ya wawili? Nani? Mjinga mtu ambaye hajui. Nani hajui hapa? Eva. Kimsingi Eva alikuwa anajua. Sawa? Ila alikuwa hajui vizuri. Kama ambavyo wewe unajua lakini hujui vizuri. Unajua vitu vingi ila hujui vizuri. Bwana atusaidie sana. Shetani anatumia mbinu ya hila, na hila inafanya kazi eneo ambalo ufahamu umeharibiwa. Ndio maana kuna vitu vya ajabu sana. Unashangaa kitu cha kawaida kabisa, unamwambia mtumishi, hapa unaanguka. Huyu mbona mtumishi wa uongo, wewe uoni? Haelewi. Haelewi. Jamani, hii mbona hii ni tatizo kabisa hili, hakuelewi. Kwa nini? Fikra imefanya nini? Imeshaharibiwa. Fikra imefanya nini? Sasa fikiria, fikra imeharibiwa afu unakemea. Toka shetani, toka. Hujua tunachokemea. Ngoja nikwambie. Kwenye conflict management au kwenye kusolve matatizo kuna mbinu ambazo watu wanazitumia. Kwenye vita, maandiko yanasema hivi, kabla hujafanya vita, piga mahesabu. Si ndio? Na mweza huyu adui usimwezi. Kabla hujajenga nyumba, piga mahesabu, naweza kumaliza usiwezi. Kwenye conflict management, kwenye kusolve matatizo, watu wanafanyaga mbinu mbili. Moja, unaangalia huyu adui nampiga au simpigi. Kama simpigi unaacha. Sawa eh? Yaani kuacha ni mbinu mojawapo ya kushinda vita. Si kama unanielewa. Yaani usifanye wewe ni mwamba, mimi sikubali, mimi sikubali. Yaani hapa kieleweke, haiwezi kunifanyia hivi. Utaumia kama ukishapiga mahesabu utaona hii ngoma stoboi. Kaa kimya. Huwezi kukaa kimya kama akili imeshaharibiwa. Yaani uwezo wa kufikiria kama naweza au siwezi ni akili njema hiyo. Ukiona huwezi kufikiri kama unaweza au huwezi, unachowaza ni kwenda mbele tu, umeumia. Bwana atusaidie sana. Kwa jambo la kwanza, azima akili yako iwe salama, ongeza ufahamu wako kuhusu Mungu. Jua nini kuhusu Mungu, fahamu kitu fulani kuhusu Mungu, jua nafasi yako kuhusu Mungu. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako kwa mujibu wa nafasi yako kuhusu Mungu wewe, sio vya kupigana navyo, ni vya kuignore tu, vinaondoka. Yaani mimi nikianza kupigana na huyu, natakiwa nikamatwe nifungwe, hata kama mtoto alinikosea. Umenielewa eh? Namna ya kumshinda huyu ni kumwacha. Si kama unanielewa. Si kama unanielewa. Kule kazini kwako yanapoinuka maneno, sio kila neno la kujibu, ni hila hiyo. Unaanza kujitetea, maandiko, maelezo, barua nyingi, mimi sijafanya hivi au unanichukia, unajitesa. Nyamaza kimya. Kuna baadhi ya vita namna ya kuishinda ni kuavoid, mbali. Nyamaza kimya. Unafikiri shetani atakupataje kama hajachochea? Lazima achochee mtu fulani ainuke tu. Mpaka unashangaa huyu mama vipi jamani? Mbona imekuwaje? Hata ukitafakari uelewi imeanzia wapi. Haina maelezo ya kunyoka. Na wewe kwa sababu fikra imefungwa unajaa. Ukijaa tu umepigwa.
Alafu mwenzako ana amani. Wewe si umeokoka, unaanza kusikia hukumu. Umerushana maneno, umepigana, mmeshikana mashati, mmetusiana matusi, mmefanya nini? Umekwisha. Shetani ameshakupata. Namna mojawapo ya kushinda vita ni kuacha. Sema kuacha. Kuacha sio ujinga. Bwana asifiwe sana. Kuacha sio nini? Kuna vita zingine ni vita za watoto. Umenielewa? Yaani ukiangalia sema hii vita ni watoto, mimi mtu mzima sio kupigana na watoto. Najiaibisha. Mtu anaanza maneno, we mama, boss, maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi. Unaanza kujibu, unaumia. Ukitaka ushinde hiyo vita, nyamaza kimya. Kimya. Endelea na maisha yako kama kawaida. Yaani azifu hamna kitu kilichotokea. Kimya. Ngoja nikwambie, ukinyamaza kimya kwa ulimwengu wa roho, ile mishale iliyo, kwa sababu mishale inapotumwa ya adui inasubiri ujae kwenye mfumo. Umeelewa eh? Simesharushwa, anachochewa mtu aje akurushie au akuamshe ujae kwenye mfumo. Ukinyamaza kimya, mishale haina pa kwenda. Na mishale ikisharushwa huwa irudi bure. Kwa sababu inakosa kwa kwenda, inaenda kummaliza yeye mwenyewe. Usiongee. Huwezi kuwa na akili ya kunyamaza kimya kama fikra zako zimefanya nini? Zimefungwa. Katika kila aina ya vita unayokutana nayo, fikiria kwanza, nirushe au ninyamaze? Best option huwa ni kunyamaza. Vita vingi unavyoshindwa wewe huwa unaamua kupiga bila kufikiria. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa jaza akili yako ufahamu kuhusu Kristo. Jaza moyo wako neno la Mungu. Jenga muda mwingi katika ushirika na Mungu kwa njia ya maombi. Yaani wekeza kwenye hayo maeneo, kuna vitu vingi utavijua kuhusu adui yako. Nimekwambia huwezi kupigana na adui ambaye hufahamu. Shetani anapoleta hila, manake analeta mtego wa siri ambao wewe haufahamu, ambao wewe hauoni, ambao wewe haujui. Unaweza ukajaa mzima mzima ukaumizwa. Namna nyepesi ya kushinda vita kama hizo ni kujaa hekima na maarifa kuhusu Mungu, kuhusu Kristo. Unanyamaza kimya, unanyamaza. Unafikiri Yesu alikuwa, ngoja nikwambie, unajua Yesu kama angeamua kuwashughulikia wale walikuwa wanamtesa, nafikiri mpaka leo angekuwa bado hajasulubiwa, kwa sababu angekuwa anawagonga kila siku. Yesu alinyamaza kimya. Alinyamaza? Unajua wakati Yesu anaenda kushindwa ndo alikuwa anashinda. Mnafahamu hiyo kitu? Kwa wakati wanakuona umeshindwa, wakati ndo umeshinda. Sema unakubalije kusema na unakuwa wewe una mimi ningekuwa mimi singekubali bwana. Wewe unaogopaje ule? Mimi mbona mudu? Mwambie mimi mjinga nimeshindwa. Sema umeelewa? Watu watasema ameshindwa, ameshindwa. Kwani Yesu alisemaje? Asurubiwe, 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 wakamcheka, wakamfanya nini, wakamdhihaki. Ngoja wewe, baada ya siku ngapi? Baada ya siku tatu yule mtu hakuwa mtu wa kawaida tena. Maandiko yanasema kitabu cha Filipi, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina. Angeweza kusema mimi ni mwana wa Mungu, mnanigusa, mnanijua mimi. Unajua kuna mafundisho tumefundishwa ya Kikristo, mafundisho ya ujasiri usio makini. Unafahamu ujasiri usio makini? Ujasiri usio makini ni kuvagaa kila vita ukifikiri kwamba wewe kwa sababu una Mungu utaishinda. Kuna vita zingine Mungu anasema ziache. Kwani ngoja nikwambie, kwani wana wa Israeli aliwaambiaje? Nyamazeni. Maadui mnaona leo hamtawaona. Wangesema Musa leta mapanga, leta mapanga. Tulia. Tulia kimya. Mbele kuna bahari, nyuma maadui wanakuja. Mungu anasema tulia. Unajua Mungu ana lugha ya ajabu sana. Yaani mbele kuna bahari, nyuma maadui. Mungu anasema nyamaza, mkaone wokovu wa Bwana. Hakuna namna utaokovu wokovu wa Bwana kama umejipambania. Nyamaza. Nyamaza. Acha kurusha silaha mahali ambapo hustahili kurusha silaha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na in fact nikwambia wiki iliyopita, vita sio yako. Vita sio yako, wewe ni silaha. Usiwe na kielele cha kurusha kabla mwenye silaha hajasema rusha. Vita vingi ni vya kunyamaza kimya, watu wa Mungu. Na namna nyepesi ya kuweza kunyamaza kimya ni kujaa maarifa ya kutosha kuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shetani hutumia hila kwa watu wabaya waonekane wema. Akitaka kukuumiza na kuletea mtu asiyefaa, anampaka wema. Si unamkimbilia? Subiri. Ngoja niwaambieni, nyinyi shetani tunamchukulia na kawaida sana. Shetani ni roho inayojua vitu vingi kuhusu sisi. Sawa watu wa Mungu eh? Tena vingi vya ulimwengu wa roho ambao sisi hatuvijui.
Na ndio maana Wakristo wengi wanakuwa defeated kwa sababu wanapiga shetani kwa namna ya binadamu. Nimeona kuna mahali watu wanamkata shetani na mapanga. Hana neno moyoni, anakata tu mapanga. Shetani shindwa, anamchapa fimbo, hana neno. Shetani anasema hivi, maliza, ukishatoka jasho nije nikushughulikie baadaye. Kumbe ni nini? Ufahamu. Kuna vita vya kuignore. Bwana asifiwe sana. Una ignore. Ukijua nafasi yako katika Kristo, unajua Mungu anaweza kufanya nini, kuna vitu unanyamaza kimya. Mimi ni mwana wa Mungu. Anigusaye mimi aigusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Kila saa utafanyika juu yangu haitafanikiwa. Unatulia. Una relax. Silaha zitajigonga zenyewe zitajimaliza. Umefanya nini? Umetulia. Bwana tusaidie sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, nataka nikuonyeshe namna ambavyo shetani ni wa ajabu sana, watu wa Mungu. Usipojua hila ya shetani utapata shida kupambana na adui. Usipojua ujanja wa shetani utapata shida. Usipojua siri za shetani utapata shida. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 20. Maandiko yanasema, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Sasa wakati Petro wakina Paulo na Sila wanaenda mahali fulani, akatokea mtu mmoja kijakazi, mfanyakazi, mtumwa wa watu fulani. Huyu mtu alikuwa na pepo la nini? La uaguzi. Kwa alikuwa kama mganga kienyeji fulani hivi. Bwana asaidie sana. Haleluya. Akawakuta. Mstari wa 17 anasema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Akamfuata nani? Kumbuka huyu mtu ana pepo la uaguzi. Anamfuata nani? Paulo. Yaani unaweza kufikiri pepo linataka limuone Paulo likimbie, si ndio? Si ndio jamani? Likikuona wewe pepo linataka likimbie, si ndio? Ila hili nakufuata. Afu angalia ninavyosema. Alifuata sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Yaani wewe ungekuwa ndo Paulo ungesema huu mji tumeshauteka. Kwa sababu kama tumeshafika na kuna mtu unaweza kusema Mungu ametuinulia mtu wa kutusafishia njia kwenye mji. Tumefika tukakubaliwa. Nabii wa Bwana akainuka akatabiri juu yetu kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Si unaelewa eh? Huyu mtu alikuwa na pepo na nini? Nataka nikwambie ile kitu ilimsumbua hata Paulo. Wewe nikuonyeshe. Shetani alikuwa mjanja. Shetani alijua hivi, Paulo ameshaingia hapa. Namna pekee ya kupambana na ambacho Paulo anakileta ni kujifanya mimi niko sawa na nani? Na Paulo. Umenielewa eh? Angalia watu wengi wanavyonasa. Anasema hivi. Akasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiri njia ya wokovu. Maandiko yanasema akafanya hivyo siku nyingi. Akafanya hivyo siku kwa kina Paulo wako pale na Paulo anaendelea kusema hivyo hivyo. Hivi angesema hawa watumishi wa Mungu wamekuja, mimi wale, so angemkemea pale pale. Kwa jina la Yesu toka, angetoka. Lakini akasema hapa ili niendelee kusurvive lazima niungane nao. Ngoja nikwambie, lengo la kusema vile sio kwamba kina Paulo wakubalike. Ilikuwa ni yeye apate nafasi kwenye mioyo ya watu baada ya kina Paulo kuondoka. Sio kama unanielewa. Alijua hivi, Paulo amekuja kuwasha moto hapa ambao kwa kweli siwezi kuuzima. Usiyemuweza ungana naye. Unafahamu hiyo kanuni eh? Usiyemweza ungana. Wakaitumia hiyo mbinu. Wakasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri habari njema nini? Ya wokovu. Na akafanya hivyo mara nyingi. Paulo anashindwa kuelewa hiki ni kitu gani? Hiki haelewi, yani huyu ni wa Mungu, unajaribu huyu ni wa Mungu au wa shetani? Huyu ni wa Mungu au wa shetani? Ngoja nikwambie. Baada ya muda maandiko yanasema hivi, lakini Paulo akasikitika. Akafanya nini? Alitumia muda sana kujua kwamba huyu sio Mungu. Hiyo ilikuwa ni nini? Hila. Mbinu ya siri hiyo shetani ameitumia. Fikiria, assume kwamba Paulo asingejua, wangehubiri, wangeondoka, afu jana yule angeendelea kuhubiri. Na watu wangeendelea kumfuata kwa sababu aliungana na kina Paulo, alitabiri na kina Paulo alimkubali. Kama Paulo amemkubali, wewe unamkataje? Na nikwambie Paulo amefanya naye kazi, huyo mtu amemkubali, wewe unamkataje? Bwana atusaidie sana.
Bwana atusaidie sana watu wa Mungu. Shetani anatumia hila kuwanasa watu. Angalia namna ambavyo mtumishi wa Bwana Paulo anapata shida. Huyu na huyu kijakazi anazungumza maneno ya kweli kabisa. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wanaohubiri habari ya njia ya nini? Ya wokovu. Lakini hakuwa roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lengo lake itaka kuwateka watu, kushika mioyo yao kwamba Paulo akiondoka mji huu ameniachia. Yaani Paulo akisema tu nimemaliza kazi huu mji wangu, kwa sababu mimi watu washanitambua, wameona niko na Paulo, tuko pamoja, yani hapa nitaugagaza huu mji wote. Hebu fikiria, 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 fikiria. Anasema hivi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile. Maandiko yanasema hivi, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Mwanzoni wakati kina Paulo wanahubiri wala hawakuwa na shida, kwa sababu tumeshaungana, yani tumeshawaweza, hawana shida. Bwana asifiwe sana. Pepo lilipotoka tukasema biashara imekwisha. Biashara ifanya nini? Vita ndio ikainuka kwa macho ya damu na nyama. Lakini nataka nikwambie vita haijaanzia kwenye macho ya damu na nyama, imeanzia mbali mno kwenye hila kule nyuma. Bwana asifiwe sana. Vita imeanzia wapi? Chini huku sirini. Paulo yuko pale anaendelea kuhubiri na ile pepo liko pale linasema njoni, njoni muombewe, njoni muombewe, njoni muombewe. Ngoja nikwambie, siku moja tulikuwa tunakemea pepo. Zamani kwa form 1, kwa jina la Yesu pepo likasema ombeni jamani, nyie ombeni, ombeni, kemeni watumishi wa Mungu. Yaani mpaka anasema hivi ananiziaki au anasema kweli? Yaani mpaka unapata hasira. Hivi inakuwaje? Ombeni watumishi wa Mungu, kemeni, kemeni, kemeni. Yaani anawatia moyo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Unajua usipokuwa makini utasema amefunguka huyu. Amekumaliza tayari. Anasema amefunguka huyu tayari. Simona mpaka anasema tuombe. Ina maana tunawasha moto, moto mteketezi. Tayari. Ngoja nikwambie, shetani anaweza kukaa sehemu yenye moto na akakwambia hamna kitu nafanya. Shetani anaweza kukaa sehemu yenye moto na akatuna, akakaza usisikie chochote. Hivi mnafahamu hiyo kitu? Ukitaka umuweze wewe endelea kupress, mwambie usipate shida, mimi nipo tu. Wewe si umepona, relax. Baada ya muda unasikia tu kilio kinaanza. Kwa nini? Kwa hawezi kuvumilia milele. Bwana atusaidie sana. Usipojua hila za ibilisi utanasa maeneo ambayo ukutakiwa kufanya nini? Kunasa. Shetani anatumia akili. Paulo aliteseka kujua kama hili ni pepo. Alitumia muda. Maandiko yanasema akafanya hivyo siku nyingi nyingi, aliendelea kusema hivyo. Kwa inawezekana alikuwa analeta watu mtaani, jamani njoni, Paulo ana mkutano pale uwanja ametegwa, njoni, anawaambia wanaenda. Jamani Paulo yupo Kilolo leo, twendeni niwape lift niwapeleke. Alikuwa huyu mtu alikuwa anafanya kazi huku anajua kwamba anachokitafuta ni kupata nafasi kwenye mioyo ya watu. Alikuwa anataka kupata nafasi kwenye mioyo ya watu. Na Paulo asingekuwa makini, ile kazi aliyoanzisha pale angekuja kuua. Bwana atusaidie sana. Angekuja kufanya nini? Hii vita ilikuwa ni vita kwenye ulimwengu wa roho iliyochochewa, iliyotengenezwa kuua kazi, kuua kusudi la Mungu kwenye ule mji. Kwa shetani alishaandaa mtu wa kukaa, wa kuonekana kama wao. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba siku moja kwenye maombi akatokewa na malaika. Umeelewa? Ukitokewa na malaika unajisikiaje? Nani amewahi kutokea na malaika? Mimi sijawahi. Nani amewahi kutokea? Alipotokea na malaika akasusimka. Alipomtazama juu hadi chini akaona na kwato. Kuna malaika na kwato? Usipokuwa makini unasema malaika amenitokea. Malaika amenitokea. Utaona watu wote kama hawajaokoka hivi, malaika amenitokea, kumbe umetokewa na pepo. Maandiko yanasema shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nini? Bwana atusaidie sana. Anatumia hila. Hakuna siku shetani atakuja kwako kama shetani, nataka nikwambie. Hawezi kuja kama shetani hata siku moja. Usipojua kwamba anakujaje, hey, utakaa naye, utakula naye, utapanga mipango, utadiscuss naye na utamwachia vitu vyako, anavimaliza. Bwana atusaidie sana. Ongeza ufahamu wako kuhusu Mungu. Kuna wakati utatazama unasema hapa sio. Hii sio yenyewe. Hii sio hali ya kawaida. Kuna vitu utaanza kujua tu hapa sio. Kuna vita imeanza kuinuka hapa. Kuna mambo yameanza kutokea hapa. Na shetani anatumia hila maeneo ambayo watu wako desperate. Desperate. Watu wana shauku. Ogopa sana ukiwa na shauku kubwa.
Umeelewa? Ukiwa na shauku kubwa, yaani Bwana mwaka huu nitokee, anasema ngoja nikutokee mimi. Ukiwa unaomba, wewe unasikia maombi yako, Mungu asikia maombi yako, na shetani anasikia nini? Ni mpaka utakapo switch kunena kwa lugha ndio unaweza kuanza kumpoteza. Umeelewa eh? Wewe unasikia, Mungu anasikia, na shetani anafanya nini? Shetani anaweza kuingilia kati hapo, akawaisha majibu kabla ya nani? Ya Mungu. Ukafikiri Mungu amekujibu. Bwana atusaidie sana. Ukiwa na shauku kubwa sana, una mzigo mkubwa, uchungu mkubwa sana, shetani ndipo anapokujaga hapo. Analeta jambo linalofanana na unachokitaka. Sio unachokitaka, linalofanana unacho. Unajua ukiwa na shauku kubwa hata kufikiri ufikiri vizuri. Huwezi kuomba, kuuliza Mungu mara mbili mbili. Mungu amenitendea muujiza. Unajua Mungu amenitendea muujiza. Mungu haleluya, Mungu amenitendea muujiza. Hujiulizi Mungu amenitendea muujiza. Huo muujiza baada ya muda unageuka kuwa tatizo kubwa. Bwana tusaidie sana. Shetani hawezi kupambana na wewe ukiwa hivyo hivyo, mtumishi wa Mungu. Anakuja kwa njia ya hila. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Naupenda sana huu mstari. Kuna kitu kimoja hapa kizuri, mstari mfupi sana, naupenda sana. Naupenda sana. Efeso 4:27. Nataka tumalize hapa tuombe kila hila ambazo adui amezitega katika ulimwengu wa roho. Mungu aziharibu, ziharibike, zikatwekatwe, ziteketezwe kwa jina la Yesu. Waefeso 4 mstari wa 27. Maandiko yanasemaje? Efeso 4:27. Maandiko yanasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Huu mstari wakati natafakari hili jambo, huu mstari ulinijia. Katika hali ya kawaida shetani hana nafasi. Hana nini? Lengo la kutumia hila ni kupata nafasi kwako. Kwa nini? Shetani anapotumia hila anatumia silaha ambayo huijui. Na kama huijui unaipa nafasi hiyo silaha kwenye moyo wako. Sawa eh? Kwa mfano, anaweza kutumia mtu wako wa karibu ambaye wewe umempa nafasi kwenye moyo wako. Sawa eh? Akitumia mtu wa mbali ni rahisi kumwingilia, aachana naye. Sili kwake, sivai kwake, anijali chochote, unaachana naye. Akiwa mtu wa karibu kuna namna amepata nafasi kwenye moyo wako. Akipata nafasi rahisi kufanya nini? Kukupata. Maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi. Jambo la kwanza inathibitisha kwamba shetani hana nafasi. Hebu mpigie Yesu makofi kwanza kwa ajili ya hilo. Hana nini? Hana. Hana nini? Nafasi. Hana. Nafasi inayozungumzwa hapa sio nafasi ya kukaa, ni fursa, opportunity. Yes. Usimpe ibilisi upenyo, usimpe fursa. Usimpe upenyo. Sawa eh? Usimpe nini? Upenyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usimpe upenyo wa kuanzisha mambo yake. Shetani kabla hajafanya jambo huwa anatafuta kwanza nafasi awepo hapo. Nafasi ya kuwepo. Anatafuta upenyo kabla hajaanza kufanya jambo anatafuta upenyo. Kwa maandiko anasema msimpe ibilisi. Maandiko yanathibitisha hivi, kumbe huwa ni sisi ndio tunampaga nafasi. Yesu anatushambulia. Ukiona umeshambuliwa, rudi nyuma, sema hivi, kuna mahali nimempa ibilisi nafasi. Umeelewa? Usimlaumu shetani tu, ni wewe umempa nini? Usiwalaumu watu, ni wewe umempa nini? Ni wewe ulitoa nafasi, ulitoa upenyo, ulitoa fursa. Kwa yeye ana mipango, ila pa kufanyia mipango yake hapapo au fursa haipo. Kwa anatafuta kila mahali. Wapi? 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 Sasa kwa sababu anajua mipango yake ni ya uovu, anatumia hila. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hapa tumeumizwa na watu ambao tuliwaamini. Uongo kweli? Tumekatisha tamaa na watu ambao tuliwapenda, si ndio? Watu ambao tuliwekeza kila kitu kuhusu sisi ndio ambao turudisha chini. Ndio shetani ambao aliwatumia. Kwa nini? Alitafuta eneo ambalo kuna nafasi. Bwana asifiwe sana. Shetani akitaka kukuua kiroho wewe, Anatumia watu ambao umewapa nafasi ya kiroho kwenye maisha yako. Si kama unanielewa? Umenielewa? Ngoja nikwambie, kila mtu hapa kuna mtu amempa nafasi ya kiroho kwenye maisha yake. Wewe hujui tu. Kuna mtu umempa nafasi ya kiroho kwenye maisha yako. Lakini pia kuna mtu amekupa nafasi wewe ya kiroho kwenye maisha yake. Yaani kuhusu mambo ya kiroho, kama utasema kitu atakusikiliza. Kwa hata kama kuna jambo la kuombea atakushirikisha. Umempa nafasi, si ndio? Si ndio jamani eh? Usipokuwa makini sana, kama una ufahamu wa kutosha, hao na wenyewe ni watu kama wewe. Umenielewa eh? Usijae mzima mzima. Bwana atusaidie sana. Hakikisha nafasi ya kwanza kwenye maisha yako umempa Mungu kwanza kabla ya kupa vitu vingine. Kwa sababu shetani anaweza kutumia chochote ila hawezi kumtumia Mungu. Si kama unielewa? Shetani anaweza kutumia chochote, hawezi kumtumia nani? Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, huwezi kumpa shetani nafasi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mengi yaliyokuumiza ni yale ambayo uliwapa nafasi. Ni wale ambao uliwapa nafasi. Ulimpa ibilisi nafasi bila kujua. Ulifikiri umepata prayer partner, kumbe umepata tatizo. Mimi nakwambia Bwana atusaidie sana. Ulifikiri umepata mshirika mwema. Hey, hey. Haleluya, haleluya. Sijakwambia kwamba ushirikiane na watu, ila nimesema hivi, nafasi ya kwanza mpe nani? Hawa wote watumishi wa Mungu kama wewe. Usiwape nafasi ambao hawastahili kwenye moyo wako. Mpe Mungu nafasi. Kimsingi ni hivi, nafasi iliyojazwa haiwezi kupokea kitu kingine. Kwa nini vitu vya Mungu havikai kwenye maisha yako? Vitu vya Mungu havikai ni kwa sababu nafasi ya Mungu haijajazwa. Ni kama wewe, ni kama Mungu anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, anaingia na leo umekuja kwa maombi ya siku 21, Mungu amekaa siku 21. Baada ya siku 3 baada ya maombi amefanya nini? Ameondoka. Kwa nafasi inakuwa leo ina mtu, kesho haina. Ni kama nafasi kwenye basi. Nafasi kwenye basi ni ya wote tu. Ukishuka anapanda mwingine. Tena dada hizi ambazo hazina hata tiketi, yani ukikaa vibaya tu umesimama. Mtu akisema ngoja ninunue kitu, akisimama umekaa wewe. Kwa nafasi ya moyo wako mpe Mungu kwanza kabla hujavipa vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wala msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi hana nafasi kwenye maisha yetu. Ukiona anafanya kazi amepewa nafasi. Ukiona anafanya kazi umempa nini? Nafasi. Hujaomba, hujasoma neno, hujatii, hujasamehe, umempa nafasi. Inawezekana umeokoka umekaa na kitu moyoni miaka miwili, mimi siongesha naye. Shetani anasema asante, nashukuru kwa nafasi ulionipa. Hivi unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu ndio nafasi anayetumia. Haleluya. Anatumia hila, akija kama alivyo huwezi kumkubali. And of course utamkemea sana, ataondoka. Anakuja kwa kutumia hila. Anainua ambacho hujakitegemea, anaweka mtego usioutegemea ili kunase usipokuwa makini. Ndio maana kwenye baadhi ya vita nimesema wakati mwingine nyamaza nini? Kimya, kaa mbali, usijihusishe, usifanye unajua kila kitu, unajua kila watu, nyamaza, ishi maisha yako tu kimya. Unajua, ngoja nikwambie, shetani huwa anatega mitego. Wawindaji wanafahamu, sawa eh? Ukitaka kumnasa wanyama wakubwa wakubwa kuna mitego, kunasa si nguruwe, si nini, polini kule si sungura, kuna mitego wanatega. Alafu wanaenda mahali kwa mfano wanaotega ndege wale wengi wanatega wavu, nyavu ndefu hivi, si ndio? Ile nyavu ndefu wanaitega wavu fulani hivi mrefu, ndege hawauoni, wanaenda. Ukitega hapa, unaenda kule ndege waliko, unawasukuma waje hivi. Tena ndicho anachofanya, anatega hapa, anakusukuma. Namna ya kusukuma, anakuinulia jambo tu la kukupressurize. Nimeenda kanisani, mchungaji anisema umewaka. Kumbe wala sio hilo jambo, kuna kitu la kutegea kesho. Yaani kesho kuna bunduki ameiweka mahali fulani, nataka kupiga. Si umeanza kuanzika leo? Umempa nini? Nafasi. Anakusukuma twende, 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 unaenda kunasa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watumishi wa Mungu. Usimpe ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Ili andiko nalipenda kwa sababu kwanza linathibitisha hana nafasi. Hana ibilisi kwenye maisha yangu, hana nafasi. Hana nafasi kwa watoto wangu, hana nafasi. Kila mahali kwenye kinachonihusu, hana nini?
Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hapati nini? Nafasi. Na namna ya kumnyima nafasi ni kujua hila zake kwa kuwekeza kwa eneo la Mungu kiwango cha kutosha. Hiyo vita haihitaji hata kupigana. Kuna wakati unanyamaza kimya, mambo yanajiseti yenyewe yanamalizika. Kwa nini? Umejua cha kufanya, hujampa nini? Nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6, ili andiko tunasoma siku zote, nilikuwa sijaelewa. Hapo hapo 6 mstari wa 11. Waefeso 6:11 inazungumzia ile andiko la vita. Mnafahamu ile andiko la vita? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga nini? Haya, maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Umeona shetani jamani, mimi nifikiri tupate kupinga mapepo, tupate kupinga majini, tupate kupinga magonjwa ya shetani, tupate kupinga laana. No, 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 no. Tunapinga nini? Hila. Mapepo, kinyamkela, majini, vinini havina nafasi kwenye maisha yako ukishajua hila. Kwa lugha nyepesi, shetani ni adui anayechora mchoro utakao kuingiza mwenyewe bila kusukumwa na mtu yoyote. Ndio maana inaitwa hila. Unajua maji yakiwa kwenye mteremko ukiyachongea mfereji yanavyoenda eh? Yaani hana shida, yani wewe nenda nyumbani kajinywe chai tu, yatafika shambani. Kwa hiyo shetani anatumia hila. Yaani kumbe vita vyake anatumia hila. Mungu wangu, nilifikiri shetani anatumia majini, kumbe anatumia nini? Hila. Nilifikiri anatumia mabunduki, kumbe anatumia nini? Hila. Ha? Hila ni siri. Nilisema mwanzoni. Ni mbinu iliyojificha, watu wa Mungu. Unatokaje kwenye mbinu iliyojificha? Yaani unatembea tu kwa mweupe mweupe, kwa jina la Yesu, shinda shetani, unajua tunachokemea. Mojawapo ya sababu kwa nini maombi ya vita yafanye kazi kwa watu wengi, wanarusha silaha mahali ambako adui hayupo. Watu hawajaelewa vita ili uweze kushinda. Ndio maana siku hizi vita vya siku hizi wanaopigana watu, kuna kitu kinaitwa uwanja wa vita. Unafahamu uwanja wa vita? Hawapigani ovyo ovyo. Wanakubaliana vita tunaanza kesho. Nyinyi hamjui tu. Vita inaanza, ukipiga naye anajibu. Kuna wakati wanakaa wanajadili tusitishe vita. Kwa makubaliano yapi, yakishindikana wanaendelea tena. Siku za matukio makubwa ya kitaifa au ya kidunia wanapumzika. Nataka nikwambie, vita kama hiyo ni vita ambayo ni technical. Unapigana na mtu unayemjua yuko wapi na nini. Kushindwa ni juu yako au kushinda ni juu yako. Ni mbinu tu hapo. Hawakuvizii kwamba huyu akapiga, wataanza kukuvizia, ila baada ya hapo tunakubaliana. Bwana atusaidie sana. Shetani ndivyo anavyofanya. Ukitaka uweze kumshinda mfahamu, na cha kufahamu ni kufahamu ila zake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Akitaka kuwapata watu wa Mungu, shetani analetea mambo yenye sura ya Mungu. Na ndio maana verify kwenye kila kitu unachokiita baraka kwenye maisha yako. Verify kama kweli ni baraka. Thibitisha kama kweli ni baraka. Zingine sio. Jamani, au mimi nawakatisha tamaa msibarikiwe. Sasa mtumishi amejaa umaskini, anataka sisi tuwe maskini labda. Wewe niwaambieni. Ukitaka kumpata panya nyumbani kwako, sawa? Ukitaka kumkamata kirahisi wala msitumie nguvu. Unaweka kitu ambacho anakipenda. Uongo kweli? Kwenye mtego unaweka zako samaki unajilalia. Ukisimama hivi na lungu tunamsubiri atokee, utakesha wiki nzima atokee. Ukitaka kumpata weka samaki kwenye mtego jiondokee zako, si ndio? Ananasa tu. Shetani ndivyo anavyofanya kwa watu wengi. Kwani alimwambiaje Yesu? Nisujudie, nitakupa miliki zote hizi. Nitakupa miliki. Unahitaji akili sana kujibu kukataa hiyo. Usifikiri kwamba Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu. Wewe unahitaji akili sana kupewa kila kitu. Unafikiri kitu chepesi kukataa? Mimi sitaki mali zenu, namtaka Yesu. Unafikiri ni rahisi? Unahitaji kujaa sana neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kujaa sana Mungu ndani yako, kiwango ambacho unaweza kujua hii ni baraka au sio baraka. Paulo alipokutana na huyu binti hapa, alijua huyu sio mtumishi wa Mungu kama sisi. Hata kama anaomba kama sisi, anahubiri kama sisi, Anatusifia sisi, huyu sio mtu wa Mungu. Wakristo wengi wamekuwa trapped kwenye mitego ya kiroho kwa sababu hawana ufahamu wowote. Wanapenda kiroho ambacho hawakijui. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watumishi wa Mungu. Hebu anza kuiangalia maisha yako, mahali gani uliwahi kunasa. Inawezekana leo ndo unajua kwamba kumbe ulikuwa mtego ule, sikuwa najua. Kuna watu umewasaidia ukifikiri unamtumikia Mungu, kumbe sana alikuwa na matuma ili wakufilisi. Uongo kweli? Tuwe na upendo, sio kila mtu akumsaidia. Mtumishi na roho mbaya. Nakwambia ukweli. Kuna mtu ukishampa tu hela umekwisha. Hivi mnafahamu hivyo watu wa hivyo hapo eh? Mchungaji ngoja niache mfano. Mchungaji anapenda kutumia mfano. Ngoja niuache. Bwana saidie sana. Haleluya. Nimekwambia sio kila mtu wa nini? Kumsaidia. Sio kila mahali unapoona nywele zinasisimka mkiabudu kuna Mungu. Hivi shetani, fikiria shetani angekuwa anatumia mapepo na majini. Sawa eh? Mapepo na au kungekuwa na kanisa la mashetani. Watu wangekuwa wanaenda. Yaani ili kanisa la shetani wangekuwa wamejaa pale watu. Hakuna mtu apendi shetani. Ila watu wengi wapo kwa shetani kwa sababu ya hila za nani? Za shetani. Hawajui kama wapo kwa shetani, maskini ya Mungu. Shetani katega mtego wasioujua. Bwana tusaidie sana. Kwenye maisha yako Mungu akupe neema ya kuzijua hila za shetani. Mungu akupe neema ya kujua hila za shetani. Mungu akupe neema ya kujua fikra zake, kujua mbinu zake. Kuna vitu vingi sana utaviokoa wewe. Kuna vitu vingi sana, kwa sababu shetani akitaka kumvamia mtu yote wa Mungu haji hivi hivi, anakuja na hila. Nimesoma mstari nimeshangaa sana, kumbe vita ya shetani na sisi inahusisha kupingana na nani? Na hila zake. Hila tu, wala sio silaha za mabomu, ni hila tu. Ukitaka kumshinda, pambanua, jua, elewa hila zake, elewa mbinu zake za siri, elewa mikakati yake ya siri. Nimesema mwanzoni, hila ni matokeo ya nia mbaya. Haujawahi kuona mtu anakupa kitu kizuri lakini kumbe nia yake ni mbaya? Haujawahi kuona? Haujawahi kuona? Anakupa kitu kizuri kabisa, mbona namshukuru Mungu na ushuhuda unatoka kanisani. Namshukuru Mungu amenitetea, anipa muujiza, kumbe nia yake sio nzuri. Wapo watu wa hivyo, mimi nawaambieni. Nimesema vita hii ni kati ya viumbe viwili vya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili na wa ulimwengu wa roho wa shetani na ulimwengu wa roho wa nani? Viumbe hivi ndio vinafanya vita. Mimi nafanya vita na viumbe wa mwilini. Lakini namna ya kufanya hiyo vita ni kutumia kuzijua hila za nani? Za shetani. Maisha ya watu wengi sana yameharibiwa na hila, ujanja ujanja, mbinu mbinu, michakato michakato fulani shetani anaitengeneza kwenye maisha ya watu, kazini kule. Na watu wengi kwa sababu wako desperate, wana shauku kubwa, wananasa kwenye mitego kwa sababu hawana muda wa kujiuliza na kufikiria mara mbili kwamba hapa nipo sehemu sahihi au sipo sehemu sahihi. Hawana, wanakimbilia tu kwenye vitu vinavyoonekana. Na shetani anapenda kuvipop up vitu, kuvinua vitu haraka haraka, hauelewi kimetokea wapi wala nini, unanasa. Bwana atusaidie sana. Watu wameingia kwenye ndoa zenye uchungu na majonzi kwa sababu ya hila. Tena akikutazama anaona wewe bila kuolewa unahisi kama unakufa kesho, anakuletea mtu. Bwana tusaidie sana. Nakwambia anakuletea, akija anakuja amevaa suti kama yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naitwa fulani, nimekuwa nampenda Yesu, mimi ni mwinjilisti. Kuna group moja hivi huwa nawafundisha. Niliwahi kuambia sio kila aliyeokoka anaweza kuwa mume wako au mke wako. Si ndio? Sawa vijana wenzangu eh? Sio kila aliyeokoka anaweza kuwa mume wako kabisa au mke wako. Nilikuwa nafundisha nikawaambia, Jana nikawa nafundisha nikamwambia kabla hujawaza hayo mambo yote, mtumikie tu Mungu, mtumikie tu Mungu, achana na mambo mengine, mtumikie tu Mungu. Mtumikie tu Mungu. Hayana maana mengi, mtumikie tu Mungu. Bwana atusaidie sana. Mtumikie tu Mungu. Yaani jifanye kama wewe sio vitu vyako hivyo, mtumikie tu Mungu. Wakati usiozani Mungu anakutokea. Ukishakuwa desperate, una shauku kubwa, unanasa kwenye hila. Bwana atusaidie sana. Jana nilikuwa nawafundisha nikauliza swali. Hivi kusudi la Mungu kwenye maisha yako, niuliza swali linaweza likatimia, ni lazima uoe tu au uolewe ndio kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako? Nikawauliza, wakaanza kujibu, wengine hapana, wengine ndio, wengine hapana, wengine ndio. Lakini mwishoni tuka conclusion kwamba Mungu alivyokuumba alikuwekea kusudi wewe. Na in fact ili hata hiyo ndoa iwe na maana, lazima umeshaanza kulijua na kuliishi kusudi lako. Kama hujui chochote kuhusu wewe, unaolewa ili iweje? Huo umeshaanza, anza kuishi. Anza, akija anajazia tu, anza kuishi. Binti anza kuishi. Kijana anza kuishi. Useme mimi nikiolewa mimi nitaanza kutumikia, uwezi. Mimi nikioa uwezi. Uwezi, mimi sasa naelewa. Uwezi. Yaani kama hujaanza sasa hivi, hutaanza tena. Kuna mabinti nilikuwa nawafundisha ukitaka kuolewa kuwa uwe single. Umeelewa? Nilikuwa naambia ukitaka kuolewa uwe, umeelewa maana yangu? Kuwa single. Yaani kuwa single maana yake kuwa single. Yaani hivyo kuwa single. Kuwa single kweli. Yaani kuwa mmoja kabisa hivi, mmoja kama mimi, mmoja tu hivi. Pa. Bwana tusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Si kama umenielewa. Usipokuwa makini, haya ni mambo yanayoweza kuingiza kwenye uharibifu mkubwa. Shetani huwatumia haya kutengeneza hila kwenye maisha yako. Hiyo hila anayoitengeneza itayanasa maisha yako. Na ngoja nikwambie, mtego wa hila ni ngumu sana kutoka mpaka utakapoijua hila. Hila huwa ina tabia kukukamata hapo hapo. Ni mpaka utakapopata akili kwamba hapa kumbe nilinaswa. Kwa sababu mtego ni mtego tu, ukikushika umekushika, mpaka ujue kwamba nilinasia wapi, hapa ndo unatoka. Usipojua utabaki hapo hapo. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu nimekwambia ni siri. Ni siri watu wa Mungu, ni mambo ya siri, ni mitego ya siri, ni mbinu za siri. Usipokuwa makini hutoki. Utalaumu tu, utaamba kanisa hili tuna kanisa la uamsho, kanisa la nini, kanisa la maombi na maombezi, unaombewa, kumbe ulinasa kwenye mtego hila fulani tu. Utalaumu watumishi wote, unaona maana, mwisho utasema tu wokovu haupo. Kwa nini? Ulinasa kwenye hila. Shetani, watu wa Mungu, anafanya kazi ya kutumia hila. Kwa lugha nyingine anatumia akili. Maandiko yanasema iweni na busara kama nyoka, alafu nasema iweni wapole kama hua. Kwa nini shetani Biblia imemtumia nyoka? Ukisoma Biblia nyingine ile busara imetumika neno sensitivity la Kiingereza. Yaani kwa lugha nyingine, ukitaka uwe mtaalamu kwenye haya mambo ya kiroho, uwe na hisia kali sana. Network yako inakamata haraka. Si kama unaelewa? Yaani sio kila ukisikia speaker inalia unajua ni ibada ya Mungu. Zingine sio ibada za Mungu, zingine ni singeli zinaendelea mtaani. Kwa lazima uwe active kujua kwamba hapa sipo. Ataka kuna si kama unanielewa. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Yaani lazima uwe sensitive. Sio kila Bwana asifiwe ni Bwana asifiwe, zingine sio Bwana asifiwe. Si kama unanielewa. Muwe na busara, muwe sensitive kama nyoka. Ngoja nikwambie, nyoka ni kiumbe sensitive kuliko maelezo. Hatumii masikio kusikia. Nyoka anatumia ngozi yake. Kwa anaweza ukaanza kutembea hapa, yupo kule, anajua kuna hapa kuna kitu kiko around. Anajiondokea zake. Bwana tusaidie sana. Ndivyo alivyo, yuko sensitive. Yuko makini. Ana antenna ziko active, yani signal zimekaa 5G, zimekamata. Lazima uwe hivyo. Hallelujah, hallelujah. Lazima uwe hivyo, uwe sensitive. Hila za adui hizi. Ndio maana maandiko yanasema hivi. Hebu tusome ile andiko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Ili andiko nalipenda sana. Nikutafutia andiko hili.
Kuna maelezo fulani limesema pale chini, liandiko linanifurahisha sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Namna ambavyo shetani anafanya kazi, anafanya kazi kwa kutumia hila. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi, shetani asije akapata kutushinda. Akapata kufanya nini? Kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Biblia nyingine inatumia neno hila. Ukitaka asikushinde, zijue nini? Hila zake. Kumbe shetani anafikiri, ana akili, anapanga mambo na anaamua. Umenielewa eh? Sasa hatukosi kuzijua fikira, ana fikra. Havamii vamii. Ndio maana kuna watu hawavamiwi na shetani. Sana akimtazama anaona huyu si wa kuvamia. Hapa nitaumia vibaya mno. Hivi unajua shetani huwa anapima? Yaani shetani sio kama wewe unavamia vamia tu, unapamia kila mahali. Shetani anapiga mahesabu, anajua hii ngoma siwezi, anakaa kimya, anaacha. Ngoja nikwambie kwa nini, unajua kwa nini? Ni bora usitumie silaha ulizonazo kwa sababu unajua zitashindwa na utapigwa kuliko kuzitumia ukazipoteza na usipate ushindi. Kwa anajua silaha zake ni chache. Moja, maandiko yanasema Ibilisi anajua muda wake ni mchache. Si mnafahamu hilo andiko? Anajua muda ni mchache, silaha zake hazitoshi. Kwa aendi ovyo ovyo. Anapiga mahesabu, anasema huyu simuwezi. Huyu ni kuachana naye, tafuta mtu mwingine mzembe mzembe. Nakwambia kuna watu haji. Kwa maandiko anasema hivi, shetani asije akapata kushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra. Ukiwa ukizijua hila za fikra za shetani, hila za shetani, shetani hana nafasi ya kukushinda tena. Hana nafasi ya kukushinda tena. Hana. Na shetani sifa yake kubwa, huwa mimi nawaambiaga mara nyingi hapa, sio kama mnakumbuka. Shetani akitaka kukushambulia anaangalia unajua nini na hujui nini. Bas. Sio unaombaga mara ngapi, unajua nini, haujui. Ujinga wako ndio silaha yake. Hivi unaelewa? Yaani usichojua ndio ile msimpe ibilisi nafasi, ndio nafasi unakuwa umempa hapo. Si hujui, anaingilia hapo. Na ndio maana namna mojawapo ya kushinda nimekwambia, hakikisha unafanya nini? Unakuwa unaongeza ufahamu wako. Kuna vitu kuvijua sio vya kupambana na shetani tena. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la kufahamu, namalizia jambo la mwisho kwa dakika mbili. Vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote za, tumesoma Waefeso 6:11. Silaha ya kwanza maandiko yametaja pale, kweli kiunoni. Sawa? Vaa kweli. Bwana asifiwe sana. Kuwa mkweli kwa lugha nyepesi, kwa haraka haraka. Jambo la pili, silaha ya pili, diria haki kifuani. Mishale inapopigwa kifua chako kiwe kimevaa haki. Uwe na haki, mtu wa haki. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa nini? Wa haki. Jambo jingine, utayari miguuni. Uwe tayari. Hakuna askari asiye tayari. Mimi nishangaa sana wanajeshi wengine wana wamevaa mabuti. Yaani filimbi ikilia tu kashasimama. Ukienda vitani bunduki unalala umeshikilia. Yaani kama unasinzia unayo. Mtu akigusa tu umeshashtuka. Wewe unaela. Wewe unalala ambaye wanakutoa kwenye godoro, wanakuweka chini, wanabeba godoro wanakurudisha kwenye chaga na asubuhi unaamka huwezi kuwa mwanajeshi. Bwana atusaidie sana. Uwe tayari mtumishi wa Mungu, uwe nini? Tayari muda wote. Bwana asifiwe sana. Silaha nyingine, ngao ya imani. Haleluya. Ngao ya nini? Maandiko yanasema mpate kushinda mishale ya nani? Ya yule mwovu. Ngao ya imani. Imani ni ngao kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, chepeo ya wokovu. Helmet of salvation. Kichwani. Si kama unaelewa mtumishi wa Mungu. Chepeo ya nini? Ya wokovu.
Silaha nyingine, neno la Mungu au panga wa Roho, ambao neno la nani? La Mungu. Haya mambo yote haya hakikisha kwenye maisha yako yapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo utakapoweza kuzishinda ila za nani? Za shetani. Hebu tusimame sasa.